Tiririka, mtangazaji wako yule, mama wa kutilika, mwendo wangu mimi wa kutilika namna hii. Kwa hiyo sasa nachotaka kukuambia sasa hivi, kitu kipya, kitu kizuri ambacho ukifahamu, natakiwa ukifahamu. Kitu gani hicho? Samahani. Kitu kizuri ambacho nachotaka kukwambia leo, kama wewe unataka kukata nyege, una mpenzi wako anakupenda, mnapendana, lakini sometimes huwaga mnazinguanaga, complication kibao, magomvi gomvi kibao. Yes, jinsi ya kukata nyege, yaani jinsi ya kukata nyege ni easy sana. Haswa kwa wewe labda uko na mpenzi wako, mnapendana, alafu sometimes mmezingua. Unajua bana, mahusiano ya siku hizi issue, alafu nyepesi, si ndio? Sasa unakuta labda wewe unataka kukata nyege. Mara nyingi tumezoea wengi wanapenda mtu anafanya mimi sijisikii kufanya mapenzi, sina ngoja mimi nipige masturbation. Na ndio vitu ambavyo sasa hivi wanaume wengi wanatumia, wanafanya masturbation chooni. Ndio maana sabuni zimepanda bei jamani. Lakini jamani, tusifanye vitu ambavyo tukafanya sabuni zikapanda bei. Maisha ni magumu haya, wengine uwezo wetu mdogo, maisha magumu. Sabuni 600, sabuni 800. Mtu anajiuliza, hii sabuni imepanda bei, mafuta yamepanda bei, parashuti imepanda bei, matango yamepanda bei. Kwani kuna nini? Maji ndoo 200. Kwani kuna nini? Unakuta mtu anajichua aficha nakata nyege. Mwanamke unatumia maji ya moto. Mkaa umepanda bei, gesi imepanda bei. Kwa nini? Tunasababishana wenyewe. Sasa wewe usisababishe gesi ikapanda bei, maji yakapanda bei, sabuni ikapanda bei, mafuta ya kutumia mwilini au mafuta ya kutumia kwenye mapenzi pia yakapanda bei. Kuna kitu kidogo sana ambacho unaweza kukifanya, alafu kwako easy ukasolve kila kitu na ukaweza kusolve na maisha ya mwenzio pia. Mwanamume usitumie masturbation, mwanamke usitumie tango, usitumie karoti, usitumie sabuni, usitumie mafuta, Usitumie vitu ambavyo vitakufanya wewe vikutie hasara kwa upande wa pesa. Kitu kimoja ambacho naenda kukueleza sasa hivi, mimi najitiririka, natiririka namna hii. Usikilize basi. Kama unaona una nyege, alafu unataka uzikate, ukate feeling za nyege, Mpenzi wako muelewi wala kuelewi. Si waga nyinyi sometimes hakuna aliye mkamilifu, nobody perfect. Yes. Yeah. So if nobody perfect, please be with me. Nisikilize, kuwa na mimi. Nachokuambia ni cha kweli. Una mpenzi wako, mnapendana. Sometimes unakuta mnagombana. Mna kauli zinapishana. Hakuna aliye mkamilifu na kila mmoja ana madhaifu yake. Na sometimes unakuta mtu akishajua mtu fulani ananipenda, basi mtu anapita katika madhaifu hayo hayo. Sasa unakuta ile madhaifu mtu anakuwa anatembelea mle ananipenda sana, hawezi kufanya lolote. Mimi bila yeye hawezi kufanya chochote na ananipenda sana. Eti ufinayo hiyo. Na amushi forever. Anakupenda zaidi ya mamako au Mungu wako au babako? Hakuna. Lakini kitu kimoja tu wengine ambacho natakiwa muelewe au wengine hawaelewi. Si kuna vikwazo kwenye mapenzi, na kila vikwazo na kila mapenzi au kila mahusiano yana vikwazo vyake, na vikwazo vinatofautiana, si ndio? Kuna vikwazo ambavyo mtu wa mpenzi wako anakufanyia kiasi cha kwamba mpaka unasema da, mimi najuta kumfahamu. Yaani sometimes hata kama ulikuwa unampenda alafu nafika hatua unamfikiria hadi unasimama mpaka unamwambia bibi, sasa najisikia I wish ningekuona, Au sometimes mpaka unamwambia da baby, I wish ningekuona. Au unamwambia da baby, unajua vile nakupenda. Unamwambia baby, that's why I'm here. Hapo mmeelewana. Alafu baadaye sasa unakuta anakwambia unamwelekeza tu kitu kidogo, ana mind. Alafu anakwambia wewe nao unapenda sana kulalamika. Labda nikwambie kitu gani wanawake hatupendi, au kitu gani mwanaume hapendi, au kitu gani ambacho hakipendi katika mahusiano yao ya ndoa, yao ya kawaida. Kulalamika. Kulalamika na maanisha mada isiyoisha. Yaani wewe unakuwa sio mtu wa kumaliza jambo, ni mtu wa kulimbikiza vitu moyoni. Sasa hivi vitu vya kulimbikiza moyoni pia ni vizuri, vinaweza kusaidia wewe ukakata nyege. Hivi unajua kwamba ukiwa na mtu ambaye kulimbikiza vitu moyoni, hata kama unafanya mapenzi na mke wako, sasa unakuta labda kitu kidogo tu umebugi hapo kwenye mapenzi, labda kumwambia bibi badilisha style, alafu unakuta labda yeye pia ana makasiriko yake, alafu wewe kuna vitu vingi tu waga mnapishanaga, mnagombanaga, alafu unamaliza mmoja hapo labda unakuta mtu mmoja wa kumaliza jambo, likiisha limeisha.
Lakini wewe unayaweka moyoni. Sasa hiyo siku kakufanyia hicho kitu, alafu nikufanyia hicho kitu, wewe sasa unaanza kuyafufua makaburi, ndio maana hivi, ndio maana hivi, ndio maana hivi. Alafu nakuta unaanza kumwambia, anakwambia unapenda sana kulalamika wewe, kwa sababu wewe si mtu wa kuhifadhi vitu moyoni, una malimbikizo. Malimbikizo na maana ni makasirisho. Yaani wewe una makasiriko tu muda wote, makasiriko ya kuishi. Sasa vitu kama hivyo kwenye mapenzi havitakiwi, na ndio vitu ambavyo wewe sometimes ukifikiria tu, nimemiss mpenzi wangu, hapa najisikia kufa, najisikia hamu ya mapenzi. Lakini kuna kitu tu kimoja utakikumbuka. Nazungumza wewe ambaye unapenda kuweka malimbikizo ya moyo moyoni, yani unalimbikiza vitu, sio mtu kumaliza jambo. Wewe hapo ambao unapenda kuweka vitu moyoni, hicho ninachokwambia kinaweza kukusababishia wewe ukakata nyege. Utaanza kukumbuka, alinifanyia hivi, anapenda sana kulalamika, ananifanyia hivi. Hapo una nyege sasa unataka kuzikata, alafu unamfikiria, unatamani umpigie umwambie, au unatamani umwamshe kama amelala, umwambie mpenzi wangu au mke wangu na hamu. Lakini ukifikiria tu vile vikwazo vyake, basi zile nyege zote zinakata. Sasa fikiria kitu gani kinakera kwa wewe ambaye unapenda kuingiza vitu moyoni. Kuna kitu kimoja tu kinaitwa, ukifikiria anapenda sana kulalamika huyu hapa, nikimwambia hapa sasa hivi ataanza kulalamika. Sasa ukishafikiria vile tu, nikimwambia kile neno linaitwa kulalamika, ukishafikiria bro, mimi ninachokwambia hivi, nyege inakata, kwa sababu nyege haihitaji stress. Nyege inahitaji upendo. Nyege inahitaji furaha, amani, upendo, utulivu, hekima, adabu, nidhamu. Nyege zinakuja tu hivi. Lakini ukishafikiria vile vitimbi, malimbikizo, makasiriko, machukizi, nerves yanakupa wewe send, unakuwa una send. Kwa hiyo ukisha send, si zinaingia kwenye ubongo, na nyege zinaanzia huko chini zinapanda mpaka juu. Moyo unapokea, ubongo unakusanya, alafu unafikiri, alafu unafikiria nini ufanye. Kwa hiyo ukishafikiria hivyo vitu, mimi nakwambia hivi, nyege zinakata zote. Yaani ile hamu inaisha. Yaani hata akikugusa hivi, unaona unaye. Sasa ile kitendo cha kukugusa tu, basi ushakata hisia mapenzi. Sasa unafanya mapenzi afu mmoja karizika mwingine hajarizika. Basi kumbuka sio mapenzi. Huo ni utumwa na huko ni kubakana. Hiyo ndo njia ya wewe kukata nyege. Kumbuka vikwazo anavyokufanyia vikubwa. Hasa ukijiona ni mtu ambaye unapenda kulimbikiza vitu moyoni, kwako hiyo itakusaidia sana. Bye, na tutaonana wakati mwingine. Bye bye.